Leo na kusimulia hadithi ya kusikitisha ya Jean-Pierre Adams, nyota wa mpira wa miguu wa Ufaransa ambaye amepoteza fahamu kwa miaka zaidi ya 37 tangu kufanyiwa upasuaji wa ngozi. Mwandishi wa makala hii ni Omar Zongo. Karibu. Mwisho wa simulizi za maisha za kijana huyu za unyenyekevu, utulivu, ukarimu pamoja na tabia nzuri ni mwisho wa kusikitisha kabisa. Mwisho wa mwanaume wa Senegal, Mfaransa Jean-Pierre Adams. Kabla ya Michael Desailly kutoka Ghana, Kylian Mbappe kutoka Cameroon na Algeria, Pogba kutoka Guinea na N'Golo Kante wa Mali, kabla ya wakali hao kuelekea kukipiga kwenye klabu ya soka ya kimataifa ya mpira wa miguu wa Ufaransa, Les Bleus, The Blues, Jean-Pierre Adams kutoka Senegal alikuwa tayari ameanza njia hiyo. Alikuwa ni mchezaji wa mwanzoni mwenye damu ya Kiafrika kujiunga na Les Bleus, akitokea magharibi mwa Afrika, kwa kuwa hapo mwanzo wakali wengi walikuwa wakitokea Afrika Kaskazini. Huyu jamaa amezaliwa Machi 10 mwaka 1948. Alikuwa ni mlinzi wa kati ambaye Machi 17 mwaka huu ametimiza miaka 39 akiwa kitandani bila fahamu kwa sababu ya uzembe wa kimatibabu uliofanywa na daktari mwanafunzi wa hospitali ya Lyon. Jambo ambalo linashangaza wengi hadi hii leo ni upendo wa mke wake aitwaye Bernadette, ambaye mara zote amekuwa akikataa ushauri wa kupewa sumu na kuuliwa kwa mume wake ili kumuondolea mateso. Bernadette yeye imani yake ni kwamba ipo siku moja mume wake atarejewa na fahamu zake. Bernadette amebeba jukumu lote la kuhakikisha anamhudumia mume wake tangu wakati huo hadi hii leo. Anambadilisha mavazi, anazungumza naye na muda mwingine anampa taarifa kuhusu watoto wao wawili ambao hivi sasa wameshakuwa wakubwa na wana watoto wao. Watoto hao ni Laurent ambaye alizaliwa mwaka 1969 na Frederick ambaye amezaliwa mwaka 1976. Kwa hiyo Bi Bernadette anamjulisha mumewe kuwa kwa sasa amekuwa babu. Licha ya dunia kuamini hasikii, yeye anaamini mume wake anasikia na kila siku hachoki kumtunza. Kitu pekee ambacho kinampa faraja mwanamke huyo ni ile hali ya mume wake kupumua mwenyewe bila msaada wa mashine katika siku hizo zote alizolala kitandani bila ya kuwa na fahamu. Mchezaji huyo kutoka Dakar, Senegal, alikuwa amemaliza miaka yake kadhaa ya kukipiga kwenye timu ya Ufaransa na kuifanikishia vikombe si chini ya 22. Inaelezwa kuwa hapo awali, kabla ya kujiunga na mpira wa miguu, familia yake ilikuwa inamuhimiza sana kusoma chuo huko St. Louis, lakini mahaba yake na soka yakamfanya atoe muda wake mwingi sana kwenye mchezo huo pendwa. Na kwa sababu ya upendo wake kwenye mpira wa miguu, kuna nyakati alipewa jina la White Wolf. Hata alipomaliza masomo yake, akili na tamaa ya kusakata kabumbu ilikuwa inamghasi sana, lakini pia alikuwa anaona ndoto yake ikishindikana kwa sababu ya jeraha kubwa alilokuwa nalo pamoja na matatizo mengine ya maumivu makali ya goti. Harakati zake za maisha pia zilimpitisha maeneo mbalimbali, ikiwemo katika mafunzo ya jeshi, ambapo huko katika moja ya hafla ndipo alipokutana na mwanamama mrembo wa kuitwa Bernadette, na mapenzi yao nayo yalikutana na changamoto nyingi sana kama zile za Seretse Khama na Bi Ruth William. Zilikuwa ni zama za ubaguzi wa rangi uliokithiri, hivyo hata wawili hawa pia walikumbana na changamoto ya kutengwa huko Ulaya, lakini hata hivyo walifanikiwa kufunga ndoa mwaka 1969. Kwa wasifu wake, jamaa alijaliwa mwili wenye nguvu. Pia alikuwa mtu mwenye dhamira na maono, lakini zaidi alikuwa ni mzalendo. Adams alichezea Paris Saint-Germain na Nice, akishindwa kabisa kushinda taji la Ufaransa na akabahatika kupata nafasi ya pili. Pia aliiondoa Barcelona kwenye kombe la UEFA la mwaka 1973 mpaka mwaka 1974. Kulingana na Bernadette, anasema Adams alipenda sana muziki wa Brazil, sigara, na katika mavazi jamaa aliusudu kupiga bling, akiongeza kuwa alikuwa ni mcheshi.
Na aliishi maisha yake kwa furaha na upendo kwa watu wote. Kukamilisha kazi yake huko nchini Ufaransa, Adams alikuwa na mipango ya kutengeneza njia kwa vizazi vinavyokuja na ikibidi kuwa mkufunzi wa vijana, na dhamira yake hiyo ilimfanya mnamo Machi 17 mwaka 1982 asafiri kwenda Dijon kwa siku 3 za kusoma na mafunzo. Na huko ndiko ambako Adams akapata ajali kwenye mguu wake. Alikwenda hospitali ya Lyon ambapo alikutana na daktari aliyependa mpira wa miguu na akamhakikishia atapona na kumshauri kwamba ilibidi afanyiwe operation ya goti na akampangia siku na tarehe ya kufanyiwa matibabu hayo. Bahati mbaya Adam ilipofika siku na tarehe aliyoambiwa afike, akakuta kuna mgomo wa madaktari na wauguzi. Kwa vile jambo lake lilikuwa sio dharura, Adam ambaye wakati huo alikuwa na miaka 34 alishauriwa kurudi nyumbani na akapatiwa dawa ya kutuliza maumivu. Hata hivyo, hali ilizidi kuwa mbaya na ikamlazimu Adam afanyiwe operation. Operation ambayo imemfanya amelala usingizi wa kukosa fahamu hadi hii leo. Inaelezwa kuwa makosa katika kumfanyia operation Adam ndiyo yamechangia kwa asilimia kubwa awe hivyo. Kwanza, aliyemfanyia alikuwa ni daktari mwanafunzi. Pili, inaelezwa kwamba kuna baadhi ya vitu vingi vya msingi alivikosea na ndivyo vilivyogharimu fahamu za Adam hadi hii leo. Lakini pia kwa kuwa mgomo ulikuwa ukiendelea, ilibainika daktari wa maumivu alikuwa akisimamia operesheni 8 kwa wakati mmoja, jambo ambalo kimsingi ni hatari sana ukizingatia kwamba alikuwa sio daktari mzoefu. Lakini pia daktari huyo mwanafunzi inaelezwa alimlaza Adam kwenye kitanda ambacho sio sahihi. Hivi tunavyozungumza ni miaka 39 tangu Bernadette akose kuona tabasamu la mume wake, yule rafiki na mtu aliyempenda zaidi. Anaishi naye akiwa hana fahamu. Neno la mwisho la Adam kwa mkewe kabla hajaenda kwenye upasuaji lilikuwa ni sawa, nina hali nzuri. Lakini punde baada ya upasuaji kufanyika, Bernadette aliitwa kwa simu. Akakaa kando ya kitanda cha mume wake kwa siku 5, na usiku wa ile siku ya 5 alitarajia kuona mabadiliko katika hali ya mume wake, lakini wapi, ilikuwa ni kama masihara tu, na siku zikazidi kwenda bila Adam kurejewa na fahamu. Ilipofika mwezi Novemba, Adam alihamishiwa kaskazini na kwenda huko Chalon, ambapo kama kawaida mkewe Bernadette alikuwa kando yake kila siku akitumai mume wake ataamka. Juhudi za hospitali ziligonga mwamba na wakakiri kwamba hawawezi tena kumsaidia Adam arudi kwenye fahamu zake. Ikabidi Adam sasa maisha yake bila fahamu yahamie nyumbani kwake, nyumba nzuri ambayo mkewe aliipa jina la Mas du Bel Athlete, yaani nyumba ya kulala mwanariadha mzuri. Hata hivyo, tatizo hilo lilipomfika mchezaji huyo, washikaji zake na watu waliofanya nao kazi hawakumwacha peke yake. Misaada mbalimbali ilitoka kwa Nimes na PSG. Wote walitoa faranga 15,000, wakati shirikisho la mpira wa miguu la Ufaransa lilimpa faranga 6,000 kwa wiki baada ya mchango wa awali wa faranga 25,000, na ilikuwa ni Desemba mwaka 1982. Kwa kuongeza, vilabu vya zamani vya Adams vilicheza mechi za hisani. Variete Club de France pamoja na shirika la misaada ambalo linaendelea hadi hii leo na linaloungwa mkono na Platini, Zinedine Zidane na Jean-Pierre Papin walicheza mechi ya heshima ya mchezaji huyo dhidi ya kundi la marafiki wake wa mpira. Kwa madaktari ambao walisababisha tatizo hilo kwa Adam, ilichukua miaka 7 hadi kukutwa na kosa la kujeruhi kwa kukusudia. Waliohusika walipewa adhabu ya kusimamishwa kwa mwezi mmoja na faini ambayo ilikuwa ni dola za Kimarekani 815. Adam sasa ana miaka 73.
Huku miaka yake 39 akiwa ameitumia bila ya kuwa na fahamu yoyote. Huduma zote muhimu kama vile kusafishwa na kuvaa anafanyiwa na mkewe Bernadette, ambaye mwenyewe anasisitiza kwamba mumewe bado yuko salama na anatambua baadhi ya vitu. Kwa mujibu wa mkewe, anasema mume wake anahisi harufu na wakati mwingine anashtuka akisikia mbwa akibweka, ijapokuwa haoni wala kufumbua macho. Kingine cha kushangaza kuhusu Adam ni kwamba hazeeki licha ya ubongo wake kupata matatizo. Swali gumu ambalo hata wewe unaweza kujiuliza, hivi itakuwaje siku moja akifariki yule ambaye anamhudumia, kumpenda na kumjali kwa miaka yote hiyo, tena bila ya kuchoka? Yaani itakuwaje Bernadette akifa na kumwacha Adam? Unaweza kunijibu kwenye comment hapo chini, wewe una maoni gani? La msingi ni uache sasa zile stori zako za kusema kwamba eti mapenzi ya kweli hakuna. Kama umeyakosa wewe brother, usiwasemee wenzako. Acha kwa leo niishie hapa. Tukutane kwenye group letu la WhatsApp kwa ajili ya simulizi za operation pamoja na riwaya nzuri za kusisimua. Maelezo ya namna ya kujiunga yanapatikana chini ya video hii. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante kwa kunisikiliza.